Kwa hiyo ndugu zangu, kambi ya huduma imepigwa rasmi hapa, na hii ndiyo kauli rasmi na maelekezo ya mkuu wa wilaya.
Kutoa hii huduma tena kwa mara ya pili tena ili tuliokuwa hatujapata tuweze kupata. Ninaishukuru serikali pia Muungano wa Tanzania kwa kurudisha hichi kibali tena. Huduma inaendelea vizuri na tunashukuru sana, wengi wamefurahi. Tulikuwa tunapata huduma hii sehemu ya mbali sana ambapo ni Ingiri kwa kutumia gharama, lakini sasa hivi huduma imekuja vizuri zaidi, tunapata huduma kwa ufasaha.
Naitwa Saidi Masanja, afisa utamaduni wa halmashauri ya wilaya ya Rorya. Tuko hapa kwa ajili ya kusherehekea sherehe za miaka 60 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar. Leo ni mwendelezo wa matukio ambayo tumekuwa tukiyafanya kwa eneo letu la wilaya ya Rorya. Tulianza kwa shughuli mbalimbali ikiwa ni pamoja na upandaji miti katika maeneo mbalimbali, lakini pia tulikuwa na shughuli za usafi. Baadaye tulikuwa na mashindano mbalimbali ikiwemo mashindano ya ngoma za asili au mashindano ya utamaduni kwa ujumla, lakini pia ikiwepo mashindano ya upishi wa vyakula vya asili. Tumeendelea hivyo, lakini pia kwa mujibu wa maelekezo ni kwamba pia tulikuwa na mashindano ya insha kwa wanafunzi, lakini pia kulikuwa na mashindano ya mpira wa miguu. Leo tarehe 25 ni siku ambayo tumekusanyika hapa kama tukio la kiwilaya, kwa maana kwamba kuna mwendelezo wa burudani ambazo zinafanyika maeneo haya. Kwa hiyo tunatarajia kwamba itakapofika saa 3 kamili usiku, wananchi wote walio katika maeneo haya watasikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais ambapo atalihutubia taifa. Sambamba na burudani hizi, halmashauri yetu ilijiwekea mpango wa kusogeza huduma kwa wananchi. Katika maeneo haya tumeweka mabanda mbalimbali ambayo huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na viongozi katika kada mbalimbali zimeletwa hapo kwa ajili ya wananchi kuweza kupata huduma. Huduma hizo ni pamoja na utoaji wa vyeti vya kuzaliwa, utoaji wa vitambulisho vya NIDA, leseni za biashara, pamoja na huduma mbalimbali ambazo zinapatikana katika makao makuu yetu ya wilaya. Kwa hiyo tuliona kwamba ni bora tutumie hizi sherehe kwa ajili ya kusogeza pia huduma kwa wananchi.
Kwa majina naitwa Magabe Mwita Isamuyo, natokea Nyachabakenye. Cha kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa kunifikisha hii sehemu niliyofika, na cha pili nashukuru serikali, maana bila serikali singefika hapa nilipo. Na mimi wito wangu ama neno langu ningependa kutia yani hii nafasi. Yani mimi kama mimi kwanza nimefurahi. Yani nimefurahi sana. Maana sijaipata, ndio mara kwanza nimeipata, kwa hiyo nimefurahi. Kwa wasanii wenzangu ningependa kuambia kuwa ukipata fursa wewe itumie, yani onyesha kile kitu ulichonacho ili viongozi kama wasanii wengine nao upate support.
Kwa majina yangu naitwa Juliana Wandwe. Hii fursa niloipata kwa mkoa huu wa Mara, wilaya ya Rorya, ni fursa nzuri sana. Na wasii wa Tanzania wenzangu, tuendelee kudumisha amani mpaka kufikia kesho hitimisho la muungano. Fursa hii tumeipata na hata sisi wasanii wadogo wadogo ambao hatujulikani kokote. Ina maana kwamba hii fursa inatutambulisha sisi wasanii wadogo ambao hatujulikani, ili tuweze kupanda viwango vingine tofauti na hapa tulipo sasa. Kwa wasanii chipukizi, maoni yangu kwao ni kwamba wawe na moyo wa subra, pia wakaze sana mwendo na wawe na imani na kile kitu wanachokifanya.
Mimi naitwa Agodi Jatanga Godfrey Paulo. Sasa jina la msanii Agodi Jatanga, lakini ninajitambua kama msanii wa Rorya wilaya yetu hii, ila bado niko chini sana, lakini nashukuru sana mama, nashukuru sana wananchi wa Rorya. Tena bado niko chini, nataka watu wanisaidie kwa sababu nimekuja hapa watu wajue kwamba eti msanii wetu yupo.
Tangaza rasmi ya kwamba ile programu ya kambi ya huduma kwa wananchi tunaizindua Na itaendelea kufanyika hapa kwenye viwanja hivi vya Osogo. Kwa hiyo wananchi wote wa tarafa ya Girango, njooni, fikeni hapa kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali. Wale ambao walikuwa wana changamoto, wana uhitaji wa vitambulisho vya NIDA wafike viwanja hivi. Wenye uhitaji wa vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa watafika hapa RITA, watakuwepo. Wenye changamoto mbalimbali, wanaotaka hati za kimila, watu wa ardhi watakuwepo hapa. Lakini watu wa maendeleo ya jamii, wenye kuhitaji utaratibu wa mikopo, watu wa maendeleo ya jamii watakuwepo hapa. Huduma mbalimbali za kiafya, wenye kutoa damu, na nitatoa maelekezo kwa ndugu zetu wale wa Amref, wana gari lao lile kubwa lipaki, kesho nilione limepaki hapa kwa ajili ya masuala mbalimbali ya tohara. Kwa hiyo ndugu zangu, kambi ya huduma imepigwa rasmi hapa, na hii ndiyo kauli rasmi na maelekezo ya mkuu wa wilaya.
Mpenzi mtazamaji wa Cleo24 TV, kama unavyoona hawa ni baadhi ya wananchi wanaendelea kupata huduma za hapa na pale, wakiwa wanajiandaa kusikiliza hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Nikiripoti kutoka viwanja hivi vya Osogo, wilaya ya Rorya mkoani Mara, Francis Cleophas, Cleo24 TV.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sun LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.
Talanta Pre-Primary School ni shule ya awali na chekechea
Iliyopo Rebu Tankini, wilaya ya Tarime, mkoani Mara.
iliyosajiliwa na inamilikiwa na kanisa.
Shule ni ya kutwa na usafiri upo uhakika wa kumfata mtoto na kumrudisha.
Shule ina walimu wenye ujuzi na uzoefu wa kukuza kipaji cha mtoto. Shule ina mazingira mazuri na salama kabisa ya kufundishia mtoto.
Ada yetu ni nafuu sana.
Fika ujionee mwenyewe.
Kwa mawasiliano piga simu nambari 0753 519 333 au 0686 967 558 au 0653 163 144.
Talanta Pre-Primary School.
Tunakuza vipaji.